Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Jana mapema Rais Donald Trump aliandika kwenye mtandao wake kuwa Irani wamemuambia aende akachukue, yeye anasema vumbi la urani. Maana huwa anamaanisha kuwa ni zile urani ambao ziko process. Anasema wamemwambia aende akachukue. Amemwambia aende akachukue. Niliona tangazo moja limeandikwa na White House, nadhani walitoa tangazo la kuwa tarehe 26 ya mwezi Mei, mwezi huu, Trump ataenda kufanya vipimo vyake, yani ile kuangalia mwili mzima, afya yake, matatizo ya kila kitu, kwa sababu hivi karibuni amekumbana na vitu vingi sana. Yani kwa yuko kwenye toka mara ya mwisho amefanya mwezi wa 10 kwenye CT scan. So anatakiwa aende akafanye check up, full check up. Nadhani mnanielewa. Ukichukua akili ya Trump, kuna wakati huwa anawaambia Trump anajifanya mwehu lakini anaelewa. Kuna wakati yani anaelewa nini anakifanya. Lakini sema ametushangaza sana mara hii kuwa si katika ile nafasi ambayo watu wamejua nafasi ya Marekani ilipo, uwezo wa Marekani na aina ya viongozi wa Marekani waliopita na kile ambacho kilicho kwenye bongo zetu ambacho huwa kinasoma kuhusu Marekani. Nadhani Trump ametupeleka kwenye njia nyingine tofauti kabisa na watu kuanza kuhoji uwezo, akili na kila kitu cha kiongozi mkubwa kama Donald Trump. Kiongozi anaweza kaongoza taifa kama hili. Ndio maana unaona kuwa kuna wakati wana mock, yani wanaweka dhihaka kule kwenye mitandao, vile anazungumza, anachoongea, anachorudia, anachokariri, anachofanya nini. Watu wana mock zile, yani wanazirudisha rudisha tu kuonyesha kuwa kuna shida. Kuna shida sehemu. Trump wakati Joe yuko madarakani, kwanza alikuwa anamuita Sleepy Joe. Yani alikuwa, yani ni mtu anayemdhihaki. Alidhihaki sana afya na uwezo wa, unajua yeye ataki yake ya Joe Biden haikuwa ni attack kama vile uongozi, ilikuwa ni personal attack. Yani yeye alikuwa akimpiga zile attack binafsi kuwa yani mtu asiye na uwezo, mwenye afya mbovu, mwenye kila kitu. Ndio alivyokuwa akimshambulia Joe Biden. Yani moja kwa moja was personal attack, sio maswala ambayo labda ya uongozi au nini. Alikuwa akimshambulia moja kwa moja kuhusu yeye Joe Biden. Sasa ukichukua hichi alichokisema kuwa wamemwambia njoo uchukue urani yetu, chukua alichokiongea jioni kuwa ceasefire iko kwenye life support. Life support ni nini Kiswahili tukisema? Yani kwenye usaidizi wa maisha. Life support ni kama vile mgonjwa yuko, yani yuko ICU. It means ICU. Yani kwenye usaidizi wa maisha. Sasa pale unajua mgonjwa akifika pale ni yule mgonjwa ambaye anafungwa mashine, anapewa oxygen, anapewa moyo wa bandia wa kupumua, yani inamlazimisha kuishi. Life support. Ndio kile ambacho Donald Trump anasema kuwa usitishaji wa vita upo kwenye life support. Wakati huo anaelekea wapi? China. Niligusia kidogo jana wakati ninazungumza. Nilisema kuwa kila ukipiga hesabu, unajua hapa kila ukipiga hesabu hupati jibu. Yani kila unavyozigonga hesabu hakuna jibu linakuja. Ukitaka kujua haya yote yanaendeleaje au wapi tunakoelekea, nenda kasikilize interview ya juzi ya CBS News ya dakika 60 ya Netanyahu. Halafu utaelewa picha kamili. Yani ukishaisikiliza ile interview vizuri ukiwa umetulia na akili yako ikiwa inachanganua mambo kwa kuyaona kwa jicho la tatu na la tatu na la tatu, utaiona yote ambayo tunakwenda nayo au nini kinachotaka kuja kutokea. Wachambuzi wengi, na mimi nimeshalizungumza mara kadhaa, wengi tunakubaliana kuwa Trump alikuwa anatafuta yani exit way. Wapi naweza nikapata exit, njia ya kutoka. Hilo linafahamika. Sasa njia yake pekee ambayo alionayo ya kutoka Ni kurequest, yani ni kuomba kwa Irani kuwa nifungulieni njia ya kutoka ya usalama. Yani kwa sababu mnatoka na vyombo vinatazama, angalau wakati ninatoka watu waone kuwa nimetoka kwa salama na tumeshikana mikono. Yani mmenitoa kwa usalama, yani hamjanitoa mikono mitupu, kwa sababu mimi nataka kurudi kwenye familia yangu na nilitoka kwa wanangu na wanaoniunga kwa ajili ya kuwinda. Nataka chochote kitoweo, angalau nirudi nacho. Sitakiwi kurudi mikono mitupu, kwa sababu hata huko nilikotoka zana na mali nilizotumia kuja huku kwenu si zangu, za wenyewe. Kwa hiyo kule safari yangu ilikuwa na gharama kubwa ambazo wao ndio wamezibeba zile gharama. Sasa kama nitarudi mikono mitupu, nadhani mimi nitakuwa kafara. Mimi ndio nitakuwa kafara. Ndio hiko Trump anachotaka. Yaani Trump alichotaka ni kuwa angalau Irani wamkusanyie zawadi yoyote wampe, kuwa ondoka na hiki, ili akifika kule aonyeshe kuwa safari yangu faida yake ni hii hapa, imenipa hiki na hiki. Ndio anachopaswa kuonyesha. Lakini sasa Irani wamegoma kumpa. Yaani Irani hawataki kumpa hata ishara ya ushindi. Anajaribu kuclear kila kitu, kurekebisha kila kitu, kuonyesha kuwa yani unajua yuko tayari kuwapa ofa zote. Yani ofa zile wanasema sijui tutafungulia pesa, tutafanya nini, tutafanya nini. Irani it's okay, it's okay, it's okay. Lakini Irani hawataki kumpa ushindi. Hawataki kumpa ushindi. Nilishawahi kuwahadithia mkasa wa Jimmy Carter. Carter alikuwepo nadhani kwenye urais wakati wa mapinduzi ya Kiislamu ya 79 kwenda mwaka 81 wakati wa Marekani walitekwa kule. Naye alifanya huu mchezo na Wairani wakamchezea huu mchezo mpaka mwisho. Alikaa awamu moja madarakani. So Irani wameshapita kipindi kigumu muda mrefu. Hili nimelizungumza mara nyingi. Kila wakipiga hesabu za namba muda, mzee, tuko Mei sasa. Tuko Mei. Novemba ni maamuzi Marekani, Oktoba ni maamuzi Israel. Oktoba ni maamuzi Israel. Novemba ndani ya Marekani. Kutoka leo Novemba ni miezi 5 wastani, twende Novemba. Kama Marekani atabaki kwa miezi miwili tu kwenye huu mzozo, tukaenda mpaka mwezi wa 7 Julai, hawezi kuclear mambo kwenye August, September. Yani hawezi kuclear hayo mambo. Yani hali tutayokuwa nayo mpaka kufika mwezi Julai, yani ikiwa Julai hali itakuwa hivi, kila kitu kiko hivi, Trump hawezi kwenda kwenye uchaguzi wa Novemba akajaribu kuwashawishi wapiga kura kwa njia yoyote, kwa sababu hawezi kugeuza mambo. Kwa hiyo kuna wakati pale nilipowaambia kuwa hii ni kabali juu ya kabali, utakayemuona anarukaruka jua kabali imemkaa. Yani utakayemuona anarukaruka zaidi jua ile kabali imemkaa. Hakuna jengine utalolosema. Kabali imekaa kwenye sehemu yake. Sasa kadri muda unavyokaa, ile kabali inaumiza upande mmoja. Ndio maana unamsikia Donald Trump anasema sikuisoma kabisa hata majibu yao ambayo takataka walioniletea, wala si kuhangaika kusoma nayo. Hapo sasa amewapata Wairani kile ambacho huwa wanakitaka. Wairani hawatojadili kitu kwa dharau. Ndio maana huwa ninawaambia kuwa JCPOA mazungumzo hayakuanza mpaka Obama aliposalimu amri. Yaani mpaka Obama alipozungumza kwa heshima ndio akamwalika mezani, njoo tuzungumze. Alipowapa heshima na kukiri, na hawa ni Waajemi. Unajua unapozungumza taifa lenye historia kubwa, hawa wapo dunia, yani taifa la Uajemi historia yake ni miaka 4000 na kitu. Marekani ni miaka 250 iliyopo kule. Unazungumza taifa ambalo lipo zaidi ya miaka 4000. Wahispania walitaka kutawala pale wakashindwa, Waholanzi, sijui wa Rome, sijui wa Reno, Waingereza, wengi wamejaribu kutaka kuligeuza hili taifa kule. Hawa ni Waajemi. Sasa ingekuwa hapa katikati hakuna uchaguzi wa Israel wala wa Marekani, yani hali labda tu wasingejali, yani hawasingejali lolote, labda wangekaa kwenye, lakini sehemu ya tundu ya kupita wao ni ndogo sana.
Sasa nilipoanza kukuambia kuwa ukitaka kujua kwa nini haya yanazungumzwa, nenda kwenye hotuba ya Netanyahu. Nenda kwenye hotuba ya Netanyahu. Israeli, nilizungumza jana kiasi, mwishoni wakati namalizia mazungumzo ya mchana, ya jioni, nilizungumza kiasi. Israeli lile, yani ile ndoa yao na Marekani, wao wanaiona kwa uwazi kuwa haipo muda mrefu. Unajua ndoa ikishaanza kuvurugika ndani, mnaanza kuona dalili kuwa sijui kama tutatoboa hapa, hapa hatufiki wapi, maanake kununiana kumezidi, au japo kununiana ni sehemu ya maisha ya kawaida, kugombana ni sehemu ya kawaida, na kama mgombani mnaigizana, kama, yani bora muachane tu. Kama mkiona ndoa yetu iko na amani, ndoa gani yenye amani ya hivyo? Hamna ndoa ya hivyo, wala haijawahi kutengenezwa ndoa ya hivyo kuwa eti watu mmekaa tu hatugombani, yani kila tunaishi peace. Kuna mtu anamuigizia maisha mwenzake. Okay, mnagombana, hiyo kawaida, lakini katika kila ugomvi una kiwango. Unajua hapa ikifika, unajua dalili ikoje. Sasa ukisikiliza ile hotuba kama jana nilichokuambia kuwa kwa nini Israeli wanasema kuwa wanafikiria kutoka kwenye misaada ya Marekani, tayari wao wanajua nini kitakuja kutokea mbeleni. Hii ni ishara. Sasa ukitaka kujua hii, angalia taarifa iliyoandikwa na CBS News jana. Jana kuna taarifa moja iliandikwa na CBS News ikisema kuwa ndege za kijeshi za Irani zimekwenda kuhifadhiwa na kufichwa Pakistan. Ndege za kijeshi za Irani zilikwenda kufichwa na kuhifadhiwa Pakistani ili zisije kupata mashambulizi. Hii ni taarifa ya CBS News. CBS ni wale wale, ni wale wale. Si bahati mbaya kuzungumza kitu kama hiki. Nimesema kuwa vita ya Western huwa sio vita tu ya mabomu na bunduki na silaha. Vita yao ni kamili, mpaka media zao wanakuwa wako vitani, na hakuna silaha ngumu na mbaya kabisa duniani kama media. Media ndio silaha hatari zaidi, kwa sababu inaweza ikabadili umma kwa wakati mmoja kwa kiwango kikubwa. Yani umma unaweza ukageuka kwa wakati mmoja, hiyo media. Sasa CBS wanazungumza, na CBS ndio juzi walikuwa na mhoji Netanyahu. Elewa, Israeli kwenye hili hataki vita imalizike. Kwa nini Pakistani anaguswa sasa hivi? Kwani vyombo vya habari vilivyoandika wakati ule kuwa UAE wamejibu Iran ilikuwa vyombo vya Israeli, na UAE ndio wale wale ambao yeye ni mzayuni? Hebu chukua taarifa ambazo zinaibuliwa na vyombo vya habari vya Israeli mara kwa mara, au vyenye mrengo wa pili na Israeli mara kwa mara, vifuatilie hivi vyombo vya habari, utagundua taarifa zao zinatengenezwa hasa kuspark, kulipua, ndio zinavyotengenezwa, yani katika staili ile ya kuspark, kulipua eneo, yani kulipua watu, kuwachonganisha watu, kufanya lolote. CBS wanasema kuwa hizi ndege, japo Pakistani wameikanusha hii taarifa. Pakistani wanasema kuwa hakuna kitu kama hicho, isipokuwa ndege za Irani zilikuja wakati wa usitishaji wa vita wa kwanza, ikiwaleta maafisa kadhaa, kama vile ndege za Marekani zilivyotua hapa, ndio ndege za Irani ziliingia hapa, lakini ndege ziliondoka, zikabaki baadhi, kwa sababu kulikuwa kuna ishara ya mazungumzo yatatokea tena. Kwa hiyo kuna maafisa kadhaa wa Irani wa kidiplomasia walibaki Pakistani, ndio maana zile ndege zilibaki pia kuwa hapa kwa sababu ziwasubiri. Lakini kadri muda ulivyokwenda, wakawa wanaonekana kuwa hawaonekani kama kutakuwa na mazungumzo, wakaondoka. Wanasema kuwa mpaka sasa ndege iliyobaki Pakistani ni moja tu, na yenyewe iko kwa kazi maalum, hakuna ndege yote iliyohifadhiwa hapa. Lengo ni nini? Lengo kutoa hadhi ya Pakistani katika mazungumzo. Israeli anatamani kuwa kusitokee nchi yoyote inataka kusuluhisha, kwa sababu wao hawataki suluhu, kwa sababu wanafahamu kabisa baada ya hili, yani mark my word, chukueni haya maneno nawaambia, baada ya huu usaidizi Marekani anaotoa kwa Israeli, huu usaidizi Israeli hatopata usaidizi mwingine wa Marekani wa kijeshi, yani Marekani abebe jeshi lake kwenda kupeleka sehemu nyingine, hawezi, hatopata. Kwa hiyo hii ni kama vile unajua kabisa hii ni last card. Unafanyaje? Turuhusu waondoke? Ukiwaruhusu kuondoka aliyakuwa hatujatimiza, na huku mambo yameharibika zaidi, kwa sababu wataona si bora angalau tulipokuwa kwenye ile nafasi yetu wakati ule, hata kama angeondoka, kuliko hivi sasa anavyotuacha, anatuacha tuko vibaya zaidi. Kwa nini tubaki kwenye hiyo nafasi? Haiwezekani. Sasa hicho ndio Israel wanachokijua kuwa Ikiwa wataruhusu Marekani aondoke hivi sasa, aliyepoteza na kupoteza na kupoteza ni Israeli. Irani amegen na mambo yamebadilika, na jibu liko wazi, kila kitu kinajionyesha kwa wazi, mambo yamebadilika. Sasa kumekuwa na taarifa kadhaa ambazo zimeandikwa na vyombo vya habari kuhusu hili, hasa tishio la Donald Trump. Taarifa hii ya kuhusu makubaliano inasema hivi: matumaini ya makubaliano ya amani kuhusu Irani yalififia rasmi Jumanne baada ya Rais Donald Trump kusema kusitisha mapigano na Irani kulikuwa kwenye life support ICU, huku Teherani ikikataa pendekezo la Marekani la kukomesha mzozo huo na kushikilia orodha ndefu ya madai ambayo rais wa Marekani aliyaelezea kama takataka ambayo hakukubaliana nayo. Irani imetoa wito katika majibu yake wa kukomesha vita kabisa katika pande zote mpaka Lebanoni, ambapo mshirika wake Hizbullah wanaungwa mkono na Iran wanapigana na Israeli. Pia Teherani ilisisitiza uhuru wake juu ya mlango wa bahari wa Hormuz, ikidai pia fidia kwa uharibifu wote wa vita uliotokea kwenye nchi yake na kukomesha kizuizi chote cha majini cha Marekani. Hayo ni miongoni mwa masharti ambayo Trump alisema Irani inatishia hali ya usitishaji wa vita ulioanza Aprili 7. Anasema Trump, ningeita dhaifu zaidi hivi sasa baada ya kusoma kipande hicho cha takataka walichotutumia. Sikumaliza hata kukisoma. Trump ambaye ametishia mara kwa mara kukomesha kusitisha mapigano alikuwa akiwaambia waandishi wa habari. Marekani ilikuwa imependekeza kukomesha mapigano kabla ya kuanza mazungumzo kuhusu masuala yenye utata zaidi, ikiwa pamoja na mpango wa nyuklia wa Irani. Mustakabali wa mafuta katika biashara siku ya Jumanne ulipanda mpaka kufikia dola 104.50 kwa pipa, huku mkwamo huo ukiacha bahari na mlango wa Hormuz ukiwa umefungwa kwa kiasi kikubwa. Usumbufu uliosababishwa na kufungwa kwa karibu ya mlango wa Hormuz wa bahari umelazimisha wazalishaji wa mafuta kupunguza mauzo ya nje na uzalishaji wa mafuta ya OPEC ulishuka zaidi mwezi April hadi chini kabisa katika zaidi ya miongo miwili. Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa Reuters, ilikuwa imeandikwa hiyo taarifa. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump atafanya uchunguzi wake wa afya, nilikuwa nimewaambia, lakini kuna taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa sasa kuhusu hili. Hii hapa inasema hivi: Rais wa Marekani anafikiria kuanza tena mashambulizi dhidi ya Irani baada ya kuita pendekezo la hivi karibuni la makubaliano hayo kuwa ni la kijinga na takataka, kulingana na maafisa wa Marekani. Trump anatarajiwa kufanya mkutano wa ngazi za juu na timu yake ya usalama wa taifa baadaye kujadili uchaguzi zinazowezekana za mashambulizi kufuatia usitishaji wa mapigano wa wiki moja ambao umeshuhudia mashambulizi kati ya Marekani na Irani yakisitishwa kiasi kikubwa. Jeshi la Marekani limeshambulia baadhi ya meli za Irani hivi karibuni, huku Irani ikishambulia meli za Marekani pia. Mkutano wa Jumatatu ambao ulitarajiwa kuwa ni ungemjumuisha makamu wa rais JD Vance, mjumbe maalum Steve Witkoff, katibu wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, mkuu wa Pentagon, pamoja na waziri wa vita Peter Hegseth, mkuu wa CIA John Ratcliffe na mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi General Dan Caine, kulingana na hiyo ripoti. Axios ikiwanukuu maafisa wa Marekani, ikimnukuu afisa mmoja wa Marekani akisema kuwa Trump angewaalika pia. Maafisa wawili waliambia Axios kwamba Trump alikuwa akielekea kuchukua aina fulani ya hatua za kijeshi dhidi ya Iran ili kuongeza shinikizo kwa serikali na kulazimisha makubaliano yenye mpango wa nyuklia. Wiki iliyopita tu Trump alionyesha matumaini kuhusu kufikia makubaliano na Iran, lakini baada ya majibu yao kwa pendekezo kutolewa kupitia wapatanishi wa Pakistan, Trump alisema kusitisha mapigano sasa kulikuwa kwenye ICU, life support. Trump amepangwa kutembelea China baada ya kuahirisha safari yake mapema mwaka huu kutokana na vita vya Iran. Siku ya Jumatatu alisema angejadili vita vya Iran na rais wa Wa China. Maafisa wawili waliambia Axios kwamba Trump alikuwa akielekea kuchukua aina fulani ya hatua za kijeshi. Axios unaijua ile Ghalibaf alisema kuwa kituo kikuu cha uongo kinachotumika na Pentagon, akiwanukuu maafisa ambao hawakutaka kutajwa jina lake. Mwandishi wa habari akisha kuandikia hivi huwezi kumhoji zaidi. Yaani mimi naweza nikakaa hapa nikajitungia story kutokana na chanzo nilichonacho ambacho kimeamua kuficha, na sheria inaruhusu kuwa anaweza kuripoti hivyo kuwa chanzo hicho hakitaki kujulikana. Chanzo ambacho hakitaki kujulikana, maana yake unaweza ukaweka uongo wako wowote, kwa sababu nimesha weka guard, ulinzi, yani nimeshajilinda kuwa chanzo kisichojulikana. Huna mamlaka ya kunihoji zaidi ya pale, huna mamlaka ya kunihoji zaidi ya pale, kwa sababu mimi nimeshakwambia kuwa kwa mujibu wa chanzo ambacho hakijulikani. Sasa Irani wamejibu. Spika wa bunge la Irani amesema jeshi la nchi yake liko tayari kumpa somo mchokozi yoyote baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuonya kwamba kusitisha mapigano kati ya Irani kulikuwa kwenye life support. Vikosi vyetu vya kijeshi viko tayari kujibu na kutoa somo kwa uchokozi wowote, Mohammad Bagher Ghalibaf alisema kwenye mtandao wa X. Mkakati mbaya na maamuzi mabaya daima husababisha matokeo mabaya. Dunia tayari inalielewa hili. Rais Donald Trump alisema Jumatatu kwamba kusitisha mapigano na Irani kulikuwa kwenye usaidizi wa maisha au life support baada ya kupuuza jibu la Teherani. Sasa rais alisema kukataa haraka kwa Trump jibu